Na kwa hiyo watu hawa wawili Jetruda pamoja na Shadrack wanataka sasa kuingia katika hali hiyo iliyo takatifu, na kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuonyesha sababu za haki kwamba watu hawa wasiunganishwe, aseme sasa, aseme sasa. Kama yupo wa kupinga ndoa yao isifungwe, aseme sasa, na kama hayupo anyamaze hata milele. Unajua kakipengele hako kando, huyu Jetruda anaingia kwenye familia ile nafikiri. Sasa msije mkasema baadaye kwamba sasa kaka yeye sijui alichaguaje. Hapana, mmenyamaza hata milele. Na huku tena hawezi kusema sasa huyo mkwilima wetu naye. Jamani, wote tunanyamaza hata milele. Tunawachia penzi lao na maisha yao.
Amina.
Pengine sasa nikuulize Shedrack kwamba je, Shedrack, utamke mbele za mkutano huu, unapenda kuwa na mwanamke huyu? Pengine turudie kumuuliza ili ajibu mbele ya mkutano. Je, Shedrack, wapenda kuwa na Jetruda kuwa mwanamke huyu ili awe mke wako wa kumoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yote ambayo Mungu ameweka, na wengine wote utaachana nao na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili? Jibu ndio, utafanya hivyo au sitafanya hivyo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Pigeni makofi. Asante.